Wakati wowote ambapo unakosa focus,
Unachelewesha pia wengine. Aha, aha, ndio.
unachelewesha pia wengine. Ni kwa sababu anytime Mungu amekuweka mbele ya mtu mwingine yeyote, amekuweka mahali pale kuset pace.
Hey, I tell you.
No one is born for nothing.
Yes.
No one has been born without a purpose.
Oh yes.
Na wewe ni example ama ni role model kwa mwingine, na pia wewe ni mfungua njia kwa ajili ya watu wengine. Usiogope ya kwamba unapowafungulia njia wao. Unajua kuna mtu akichimba maji akunywa, alafu aona wengine wanakuja pia kukunywa, ana behave kama wale wana Israeli wa kitambo kule, wanaziba tena, wanamwaga tena mchanga ndani ili mwingine asifaidike.
Wanaziba.
Wewe acha wengine wanywe hayo maji.
Ndio.
Unajua Biblia inasema kwamba alikuwa ni Isaka, alikuwa anachimba maji visima vile vilikuwa vya babake.
Yes, ni Isaka.
Isaka akimaliza tu kuchimba hivi, watu wanakuja, Wafilisti wanakuja, anawaachia, anaendelea.
Ehe. Wafilisti wale wanakuja
So unaona sasa, kwa sababu hiyo tunamtambua kwa Biblia, maana alichimbua visima vingi.
Yes.
Kwa hivyo hata wewe wakati wowote Mungu anakubariki, wacha nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Unajua Mungu hana upendo.
Mungu ni upendo.
Mungu ni upendo.
Yes.
Hana upendo, yeye ni upendo.
Yeye ni upendo.
Lakini upendo huu si upendo asipopata mtu wa kumuonyesha upendo.
Hapo sasa ndio.
Kwa hivyo unafanyika tu upendo kama ana mtu, ni kama pesa.
Yes.
Mradi pesa ulizonazo huwezi tumia kununua chochote. Ni karatasi iko na picha. Mpaka pesa hizo ziwe zinaweza kuwa na faida, zinaweza kununua kitu.
Yes.
Ndiposa ziitwe nini? Legal tender, ziitwe pesa.
Yes.
Vile vile kama kusudi lako hali impact mtu mwingine duniani, wewe uko hapa kimakosa.
Ndio.
Wewe agenda yako, vile Rose Muhando amesema, wewe uko na agenda mbaya. Lazima uhakikishe kwamba maisha yako inabadilika. Hebu nikuulize mami leo, kuna mtu yoyote mahali kila jioni, mchana, asubuhi, kupitia kwa kukujua ama kukusikiliza, anapata sababu ya kumshukuru Mungu?
Yes. Oh yes.
Je, kuna mtu ambaye anapoona, msikilizaji wangu, mtu anapokuona, anapokusikiza, ana sababu ya kumshukuru Mungu? What is your purpose?
What is your purpose?
Kusudi lako ni kusaidia kusudi la watu wengine pia litimie.
Yes.
Kusudi lako ni kusaidia kusudi la watu wengine pia litimie.
Litimie.
Hivyo basi unaposaidia watu wengine ndipo wewe unaanza kutoka katika kukwama kwako.